Hatupi pressure, tunaendelea kujipanga. Uzuri ni kwamba yeye ameshinda kwake mechi mbili na sisi tumeshinda kwetu mechi mbili. Na kila mmoja tayari ameshacheza mechi tatu. Na hapo usimwangalie Bravos, mwangalie pia na Constantine, kwa sababu katika kundi letu timu tatu zinalingana uwezo mpaka sasa. Constantine, Bravos pamoja na mnyama Simba Sports Club. Kwa wote hawa watatu kila mmoja anapaswa kumhofia mwenzie, kwa sababu wanaoenda ni hawa, wanaoenda ni wawili. Kwa hiyo tutakapopindua mwaka na kuingia Januari, tutakapoanza mechi za kumalizia hatua ya makundi, hapo ndipo tutakwenda kuona nani anabaki na alama zake sita, nani anaongeza alama nyingine anakwenda robo finali. Lakini katika timu tatu za kundi letu, timu mojawapo ambayo itakwenda robo finali ni Simba Sports Club.
Nakumbuka wakati anatangaza.
Nani tulitegemea Bravos ndo angekuwa mgawa utamu kwenye kundi letu, lakini imekuwa very tofauti. Mgawa utamu amekuwa ni Sfaxien. Kwa hiyo kila mtu anampigia hesabu Sfaxien kuchukua alama sita nyumbani na ugenini. Na sisi tumepoteza alama tatu kwa Constantine, lakini bado tunapiga hesabu kali za kuchukua alama sita kwa Bravo, kuchukua alama sita kwa Sfaxien. Tumechukua tahadhari zote za namna ya kuingia kule Tunisia na kila kitu kinakwenda vizuri, tunaendelea kujidhatiti, lakini chochote kitakachotokea tunaamini hakitaathiri dakika 90 za uwanjani. Hata wao watafanya chochote wanachoweza, lakini hawatoweza kuingilia mamlaka ya dakika 90. Wakifanya hivyo kwetu inakuwa ni advantage kubwa. Uliona kesi ya Libya na Nigeria. Mwisho wa siku Libya ndio amekuja kupoteza, Nigeria akanufaika, pamoja na kwamba hawakushuka uwanjani. Kwa hiyo wao watafanya chochote wanachoweza kufanya, lakini tunachoamini ni kwamba hawataingilia mamlaka ya dakika 90. Sasa pale kwenye dakika 90 ndipo Simba Sports Club anakwenda kufanya ubaya wake. Na uzuri ni kwamba tunao wachezaji ambao wanafahamu mazingira ya Kiafrika, hakuna mgeni, hakuna aliotoka nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wanatambua ya kwamba tunapaswa kwenda kupambana katika mazingira ya aina yeyote ile. Lakini yote kwa yote, bado Sfaxien hana chochote cha kufanya kumtisha Simba Sports Club. Ni mtoto mdogo, ni mtoto wa juzi ambaye hana figisu, hana mbiringe, hana chochote ambacho anaweza kukifanya Simba akashinda kutimiza majukumu yake akienda nchini Tunisia.